Ninachoweza kusema kwamba sanaa yetu imekuwa na inakuwa. Siwezi kusema sanaa imekuwa pasipo na kuwashukuru watu ambao wanafanya sanaa ikue kwa namna moja ama nyingine. Wengine wanatoa mchango wao physically, wengine wanaisimamia, wengine uendeshaji. Nao ni vyombo ikiwemo Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA, COSOTA, Wizara ya Habari, lakini pia Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani. Mawaziri, manaibu waziri na viongozi wote wamekuwa wakitolea macho yao mawili kwenye sanaa. Lakini pia nisipompongeza Amiri Jeshi Mkuu kwa kuwapa ruksa ya wao kufuatilia na wakati sahihi wa kufuatilia, ina maana wasingeweza kufanya hivyo. Tumeona sasa hivi matamasha ya ndani yanavyofanikiwa, lakini hata pakitokea matamasha ya nje, viongozi wetu wa mabaraza tofauti tofauti, wa vyombo tofauti tofauti vya serikali ambao wanahusika na sanaa wamekuwa wakisafiri kwenda kufuatilia, ikiwemo mipira, tuzo kubwa kubwa ambazo zinafanyika nje. Kwa unaona kabisa kwamba tunapanda mlima kidogo kidogo.
Ingawa mambo bado magumu, ila sijachoka napambana. Ulini sivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Usikudanganye na picha za mitandao, ukahisi napochoa. Mwambie kila kukicha huku mwanao. Ingawa bado mambo magumu, sijachoka napambana. Ulini sivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana mama. Kama unampenda mama wote tuimbe, Mama I love you. Mama I love you.
Uwepo wa tuzo za Tanzania Music Award, Tanzania Music Award unatia chachu, mtu unakuwa unafanya kazi kwa bidii, unajua kabisa kwamba mwisho wa mwaka kutakuwa na at least award ambayo itanifanya watu waone kabisa kwamba itatambua na kusaini kazi ambayo nimefanya takriban mwaka mzima. Kwa hiyo kifupi, sanaa inafanya vizuri, sanaa inaenda mbele, sanaa ni kazi yetu, tuilinde na kuitunza.
Ukiwa mmoja wa wasanii, pengine unashauri nini sasa? Tunamaliza mwaka sasa, pengine mwaka ujao tuwekeze nguvu zetu wapi hasa kuhakikisha kwamba hapa tulipofika tunapiga hatua kubwa zaidi?
Hapa tulipofika tupashikilie, tusipaache, maana si padogo, na tujipongeze, lakini pia tuongeze jitihada ili tuweze kufika mbele zaidi. Engo ziko tofauti tofauti, sitoweza kuchambua kipi kifanyike au kipi tukiongeze, kwa sababu naamini kuna wataalamu zaidi wa kufanya hivyo. Lakini tushikilie tu hapa tulipofika na tuongeze jitihada, tumtangulize Mungu, tutoe ushirikiano kwa vyombo vyetu vya vinavyosimamia sanaa, namaanisha Baraza la Sanaa BASATA, namaanisha COSOTA, Wizara ya Michezo na Burudani, ili tuweze kufika mbali zaidi.